Naam, karibu tena wapenzi watazamaji, ambapo sasa tunaletea udondozi wa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti la Uhuru ambalo hapa linasema mishahara juu ni kwa sekta binafsi, afya yaongoza, wazee wakumbukwa. Na ndani kuna hotuba ya Wizara ya Kazi na Ajira vile vile ambayo ilitolewa jana ikiendana na hiyo habari ya mishahara juu. Kodi bwaga TAKUKURU, na kuna makala maalum inayoelezea uzuri wa tunda la ubuyu linalotibu maradhi lukuki. Sasa tunashika gazeti la Habari Leo ambalo linasema mishahara juu, serikali yatangaza kuanza kutumika rasmi Julai, wavuvi wapanda asilimia 21, afya asilimia 65, wabunge wataka kodi ya PAYE nayo iondolewe, waziri asema MCT TEF ni muhimu, wataka fao la kujitoa lisaidie wanachama, bunge lasema litasaidia kulipia mikopo na kuandaa maisha. Na kuna habari picha ikionyesha familia aliyekuwa afisa habari mkuu wa bunge Ernest Sulu wakiangalia mwili wake ulipowasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kutoka Malaysia jana. Gazeti la Nipashe, 92 kortini ghasia za Mtwara, kafu ya waita wana Mtwara Lindi kujadili gesi. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu chatoa mapendekezo ya amani. Wanafunzi Mzumbe Sekondari waandamana usiku wa manane. Kima cha chini sekta binafsi juu. Na kuna habari picha inamuonyesha waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi akipokea saluti kutoka kwa kamishna msaidizi wa polisi Kamili ya Pamba wakati wa maadhimisho ya siku ya amani duniani, ambapo wanajeshi wa Tanzania waliokwenda katika nchi mbalimbali kulinda amani walishiriki katika sherehe hizo zilizofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja. Majira, sita awasha moto CCM ni kutokana na kauli yake kuhusu urais 2015. Mangula asema NEC haijatangaza mchakato kuanza, asisitiza watakaojitangaza watakatwa majina yao. Mbunge amkingia kifua JK bungeni, mgonjwa wa akili aua watoto ajeruhi. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu chaja na mapya sakata la gesi. Serikali ya watoa hofu waandishi wa habari. Gazeti la Zanzibar Leo, majambazi yavamia kituo cha mafuta, mwingine auawa Jang'ombe, ardhi wanyang'anywa mashamba ya serikali. TCRA kuzima laini za simu zisizosajiliwa Juni 1. Wajawazito 221 ufariki kila mwaka Zanzibar. Na kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akiwa na ujumbe wake katika mazungumzo na Rais wa China Xi Jinping na ujumbe wake katika mazungumzo ya ushirikiano baina ya nchi hizo mbili yaliyofanyika Ikulu ya China mjini Beijing. Jambo Leo, Mwakyembe asafisha tena bandarini. Dr. Dau Jembe ni NSSF. Mke wa mtu sumu. Ushirikina gesi Mtwara. Serikali yasema sheria haijakiukwa Kigamboni, na wabunge Kenya wajiongezea mishahara. Mtanzania, gazeti la Mtanzania, mishahara juu, sekta ya viwanda, ulinzi majumbani waula, wageni wanaofanya kazi wazawa kudhibitiwa, vurugu za Mtwara 12 wadaiwa kuuawa. Kinana aonya siasa za chuki. Na gazeti la Rai nasema serikali tatu haziepukiki, rasimu yakamilika kuwekwa hadharani wakati wowote kuanzia sasa. Tume kuongezea muda kwa ajili ya mchakato wa katiba ya Tanganyika. CCM yadaiwa kuunda timu kukutana na tume. Simu ya mzungu ya mchefua waziri, ampigia simu akidai haki za binadamu zinakiukwa Loliondo. Waandishi wa CNN, Reuters, BBC waingia kinyemela Loliondo. Serikali yasisitiza mpango wa kuligawa eneo hilo haujabadilika. Arusha wamtupia lawama Muhongo. Gazeti la The Guardian lenyewe linasema kima cha chini kwa sekta binafsi kitatangazwa, na makala maalum hapa ambayo itaelezea mawakala pamoja na benki wahusishwa katika kashfa ya uajiri ambayo imetokea hivi, ambayo inatokea ambapo wageni wanaajiriwa katika sekta hiyo na kuacha wazawa.
Kamati maalum ya kuandaa katiba mpya imetoa mwongozo ambao unatakiwa kufuatwa na maasasi zilizokuwa za kiserikali katika kujadili na kutoa maoni yao kuhusu mapendekezo ya katiba mpya. Gazeti la Daily News linasema makampuni ambayo yanakwepa kodi sasa au yalosamehewa kodi sasa kufanyiwa mahesabu kabla ya kufikia hatua hiyo, kama ilivyosemwa na mwenyekiti wa kamati ya fedha na ya bunge Bwana Zitto Kabwe. Kima cha chini kupanda kuanzia tarehe 1 na Chama cha Mapinduzi kimeapa kutekeleza ahadi zake ilizoahidi wananchi. Gazeti la Daily News hilo hilo, tunageukia kurasa za mwisho za michezo ambapo tunaambiwa kwamba swala la Simba kuchukua wachezaji Yanga au la kwama kwa sababu mbunge wa Tabora ambaye pia ni mwenyekiti wa timu ya Simba alitaka kujua katika bunge jana, aliuliza swali bungeni kwamba kwa nini serikali imebadilisha matumizi ya viwanja vya Jangwani. Tanzania yajitoa jifuta machozi katika michezo ya cricket kimataifa wakati iliposhindwa kufuzu katika mashindano ya Pepsi ICC kwa wachezaji wa chini ya miaka 19. Timu ya bunge itacheza michezo ambayo itakuwa maalum kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa watu wenye mahitaji maalum. Na mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Temeke Peter Steven Mhinzi amekamatwa na polisi kwa kuishi nchini bila kibali. Nageukia gazeti la Nipashe Tanzania samani ambalo linasema samani, gazeti la Rai linasema ni kweli kinachotangazwa ndicho kilichopatikana. Hili ni swali ambalo linaulizia fedha zilizopatikana katika mchezo wa Yanga na Simba. Na Tanzania michezo, milioni 30 kuleta mwili wa Mangwea, Watanzania wengi waguswa na kifo hicho. JD Kalapina mwana FA wafuta show zao. Redondo Mude Ngalema kuingarisha Shanti. Gazeti la Jambo Leo michezo, siri kifo cha Mangwea, Mapro waiumiza kichwa Yanga. Mourinho kupambana na Madrid, shabiki ampiga kalio Beyonce. Gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, Ngwea rafikie wafariki Sauzi, kinyozi bora Arusha kubeba flat screen TV, Simba mnasa nyota Mnigeria. Gazeti la Majira ukurasa wa michezo, kifo cha Ngwai ya utata mtupu, Sofapaka kuwapima Yanga Simba, vifaa vipya vyamiminika mazoezi timu ya Simba. Nipashe michezo, kifo cha Ngwea utata mtupu, Kiiza asisitiza mamilioni Yanga, Mwakalebela huru. Habari Leo michezo, Simba nipeni muda asema Kibaden, hapa kutoarudisha watovu wa nidhamu. Albert Mangwair kuagwa Jumamosi. Kifo cha Mangwea utata. JD mwana FA watoa tamko. Mnigeria afunika Simba. Sudan yavamia kambi ya Stars. Kigogo Tefa kuburuzwa kortini. Na magazeti mahsusi kwa michezo, gazeti la Bingwa, ndugu Adiof asajiliwa Simba, wa Nigeria nao wamiminika Msimbazi, Kibadeni hakuna kichwa. Mitungi dawa za kulevya vyadaiwa kumuua Ngwea. P-Funk azuia mikasi kupigwa Radio Clouds. JD mwana FA wasitisha maonesho kuzikwa Morogoro. Kabange apewa usajili wa Kiza CAF. Mourinho arejeshwa tena Real Madrid. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa, tahadhari, Ruud Gullit asema Mourinho asipotoa ubingwa wa Ulaya atatimuliwa Chelsea. Ronaldo kulipa zaidi duniani, Sterling alilia safari ya Brazil. Na burudani yasema Nigeria wa Simba anatisha, Stars yaitisha Sudan, kilichosababisha kifo cha Mangwea hiki hapa, Yanga kutema nyota 6, Kaseja mkimbiza Dhaira Msimbazi, kiongozi Tefa aburuzwa kortini. Tunamalizia kurasa wa mwisho ambapo inasema haijapata kutokea, Falcao awa mchezaji ghali Monaco, Martinez atimkia Everton, Liverton Kumradhi, Liverpool ya mnasa Toure na Arsenal ya mwita Skrtel. Naam, wapenzi watazamaji, hadi kufikia hapo ndo tumefikia mwisho wa kusoma habari za asubuhi, yani asubuhi njema. Jina langu ni Kibwana Dachi, na kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kutayarisha taarifa hii, mimi nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Channel 10, na asanteni sana kwa kuwa nasi.